Hodi humo ndani?
Shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo.
Vipi, mama yako yupo?
Hayupo.
Atakuwa ameenda wapi?
Ameenda kusebenza.
Kusebenza? Kusebenza ndo nini?
Ameenda kuuliza mchana kwa mchana.
Unamaanisha nini?
Ameenda kuombaomba.
Ah. Sawa sawa. Sasa nilikuwa nimemletea kile kiasi chake cha pesa nilichomwahidi. Lakini kwa kuwa nimekukuta wewe, na kwa ni vyema zaidi tukienda, alafu akirudi mwambie anipigie simu. Nitarejea tena niweze kumkabidhi kiasi chake.
Kwa nini msimniachie mimi afu mama akirudi mtaka?
Upo sahihi kabisa. Lakini kwa umri wako mi naona sio busara kukabidhi pesa wewe. Hivyo wewe kuwa na subira tu, mamako akirudi atanipigia simu, mimi nitakuja kumkabidhi.
Kani anaumwa mama, anaumwa mimi. Kani simnigee hela yangu bwana, acheni miayusho.
Sawa, upo sahihi kabisa. Lakini inakuwa ni vyema zaidi tukikabidhi hizo pesa mbele ya mama yako. Kwa hiyo wewe kuwa na subira, mama yako akiwepo hapa tutaku wewe mtoto.
Tunafanyaje sasa?
Hii familia ikoje?
Yeah, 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 yeah.
Poa, tuondoke. Tarudi baadaye.
Kisikia mjini shule waondo walimu, tangu siku ile sina tena hamu. Wamenizidi ujanja, wamenizidi maneno, wamenipiga mkwanja, wameniziba mdomo, wakanipunguza wenge, nikaingia mkenge, wakanitoa mashaka, kumbe na
Halo, Dr. Oman. Yaani mimi kwangu ni sio hata salama. Kumechafuka hatari. Mume wangu kamleta yule mwanae. Hivi ninavyokuambia amenifuma nikiwa naika dawa. Yaani dawa zote kazichukua Dr. Oman. Yaani hapa nipo mimi nimechanganyikiwa, hata sielewi tunafanyaje. Na hata sijui hata unanisaidiaje. Sasa kwa yaani ikiwezekana, naomba msikilize, ikiwezekana mimi usinipe tena dawa za kuweka kwenye chakula, maana mtoto mimi niko naye hapa hapa muda wote. Ikiwezekana naomba nibadilishie dawa zingine. Sasa kwa hiyo yaani kaniharibia mipango yangu yote yule mtoto, huwezi amini. Kwa hiyo kesho mimi nije. Basi sawa, mimi nakuja. Mimi nimevuruga Dr. Oman, naomba unisaidie, nitakushukuru sana. Yaani bora hata tufanye hivyo, maana mimi ndo hali yenyewe ndio ishachafuka humu ndani. Nishabagala bagala yenyewe yameharibika.
Kwa hiyo ulikuwa unamwambia mganga wako kwamba
Amna mwanangu.
bali
Naomba nifichie siri mwanangu, nakuomba.
ukitaka mimi sisemi. Andaa hizi tatu, la sivyo naenda kumwambia baba. Hapo vipi?
Alfa, wewe bado mdogo, 300,000 zote hizo za nini mwanangu?
Unatoa au utoi?
Mwanangu, hela nyingi hizo nipunguzie basi.
Basi naenda kusema.
Basi basi mwanangu, nitakupa, nakupa 300,000. Nakupa.
Kunte.
Naam.
Hela hii inayekupa ni ya biashara, na biashara kama itaenda vizuri nitakuongeza mtaji zaidi na zaidi.
Nashukuru sana kaka.
Nashukuru sana kwa kunipush namna hii. Asante sana. Mimi naomba nikushukuru.
Sawa. Kunte.
Naam.
Hebu naomba kiatu moja wapo.
Kiatu.
Hichi kiatu umekipata wapi?
Kaka bwana. Hivi viatu mimi nimeuziwa na madogo fulani hivi. Kuna siku nilikuwa nimepoa nje nyumbani pale, wakapita madogo wawili wa mtaani, yani wale watoto wa mtaani mtaani wale. Wakaniuzia hivi viatu walikuwa navyo. Nikaona chomo mkali huo, ndio maana nikaamua kuwapa hela wakanidondoshea. Vipi kwani?
Hichi kiatu cha kwangu. Hao madogo unaosemea wako vipi?
Madogo fulani, kuna mmoja hivi mrefu mweupe, alafu kuna mwingine mfupi mweusi.
Huyo ni Apeche na Alolo. Wao ndio walioniibia hichi kiatu changu.
Peche na Lolo ndio wanavyoitwa majina yao.
Unajua, nilienda kwao kumchukua mwanangu. Wakati natoka nje sikukuta viatu vyangu. Ikanigharimu kutoka pale Peku hadi dukani kwenda kuchukua ndala.
Sasa kwa hiyo ina maana sasa kaka, huyu mwanao anaishi nao huko huko au watoto waliokuibia wewe?
Alikuwa anaishi, lakini kwa sasa naishi naye mimi.
Wewe Peche utatoka, kuna njia hapa hivi. Hapa hivi kuna kama njia panda, hii njia inapitiza moja kwa moja, kuna njia nyingine inatoka hivi naenda hivi. Ina maana Peche utatoka huku hadi hapa hivi. Haya, Alolo utatoka huku hadi hapa. Aklash utatokea hivi. Utakuja hadi hapa na mimi natoka huku hadi hapa. Ina maana wote tutakutana katikati. Yaani msije mkaharibu hili issue, hili ni la hela hili. Hili ni la hela, msije mkaharibu.
We mama wewe. Kumbe sio kipofu unatuigizia tu eti.
Hiyo sauti mbona kama naijua hivi?
Kaa kimya mjinga kabisa wewe. Yaani unajifanya kipofu kumbe unatuigizia. Yaani ni miezi miwili tu umeishi kwenye huu mtaa wetu, lakini tayari umeshatupiga wote. Wewe na hawa wanao. Kumbe ni wizi wa tupu. Hakuna cha kwamba wewe ni kipofu wala nini. Ndiyo maana nashangaa mwanao huyu huyu kila wakati, mara mimi mara mke wangu, mwanao huyo huyo mmoja. Kumbe mnatuchezea mchezo wewe na wanao, si ndio? Sasa kwa taarifa yako, nilikuwa nimekuja kukuletea ile hela yako, lakini kwa ujinga huu unaouona hapa upati hata 100. Nyoka la mbiunga. Nimesema hapa nyoka la mbiunga, namaanisha mpati hata 100.
Sasa baba, jambo la mimi kutokuwa kipofu au jambo la mimi ushajua kama mimi naona linaingilianaje hapo na hiyo pesa uloleta mwanangu eh? Huoni kama nina ushahidi video mkeo alivyompiga mwanangu eh? Jambo nitalifikisha pabaya sana mwanangu, tusije tukaonana wabaya hapa mtaani.
Sikia, huo ushahidi wenu pelekeni popote mnapojua, hapa mpati hata 100. Nyoka halambi unga. Tena kaka katoto haka kadogo kadogo haka nakafunza wizi bado kadogo, katakuja kufa mapema.
Baba, jambo zito, mtoto anaumwa bado huyu. Hajapona hata kidogo huyu. Ana maumivu hapo alipo, usimwone kaka, mtoto anaumwa. Nipe hiyo hela mimi nimpeleke hospitalini.
Nimesema hapa mpati hata 100. Nendeni mkashtaki popote. Wajinga nyinyi.
Baba, kuna vyombo vya sheria.
Alafu mama, samahani. Jua yule na mke wake walikuja hapa jana.
Mimi niliwaambia waniachie hela, akasema mimi ni mdogo wao, akasema anakuja kesho, labda ndo amekuja leo.
Sasa leo kwa nini hujasema?
80 76.
Ishora Charles.
Ehe.
Wewe ndio uliosababisha hii mpaka leo tumekosa hela. Ungesema yote singetokea, tungejipanga, tunajua kabisa watu wanakuja leo. Naona vizuri au?
Message yako.
Haya, asante. Ah, afadhali maana nilikuwa napata tabu kupata simu huku mgeni.
Haya, mna shida huko na shida njoo tu.
Haya.
Haya, asante.
Haya, simu yako na dakika?
Dakika zipo.
Basi naomba mara moja nimpigie mama.
Haya, mna shida.
Hiyo anapiga.
Halo.
Halo.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu Alfa. Ujambo? Unaendeleaje mama? Niambie mwanangu.
Mama, umeona hapo hela hiyo?
Ndiyo mwanangu, nimeiona ndiyo. Asante sana mwanangu, asante.
Haya mama.
Haya mwanangu, haya.
Haya, bye.
Haya mwanangu, asante sana.
Haya. Haya. Asante.
Haya, usijali.
Haya, shoga yangu, ngoja nikuache.
Haya. Kwani shoga yangu? Kwani hela mpata wapi?
Haya, achana na shoga yangu. Bye.
Haya.
Mmeona mwenzenu yupo mbali, lakini anatupambania na anatuma hela kama hivi. Lakini wewe mwanangu mzembe mzembe mzembe, tumekosa hela hivi hivi, imeondoka 500,000 ila sijui. Da, sio mbaya, lakini Alfa katupoza machungu. Twendeni ndani.
Vipi kwanza unaendeleaje?
Mimi namshukuru Mungu, sijambo hivyo hivyo. Unajua sijapata dawa za kusafishia bado.
Oh. Okay, sawa basi. Kile kiasi nimekipata.
Wao ndo walimu. Tangu siku ile sina tena hamu. Wamenizidi ujanja, wamenizidi maneno, wamenipiga mkwanja, wameniziba.
Asante sana mpenzi wangu.
Bila shaka, lakini nisikilize kitu kimoja nikwambie. Hiki kiasi cha fedha nilichokupatia ndo kama vile mwanzo nilivyokuambia tulivyokutana mara ya mwisho. Nilikwambia kwamba kuna maswala nimemwambia braza wangu anipatie hela ya mtaji wa biashara. Na sasa ndo hii hapo nimeipata, kwa hiyo mimi nimekupunguzia kiasi kidogo. Uende ukafanye hilo jambo. Sawa. Lakini siwezi nikatoa hela nyingine kwa sababu hali unajua hali sasa hivi ishakuwa ngumu. Kwa hiyo siwezi nikatoa kiasi kingine nikakupa. Kwa hiyo please nakuomba, niko chini ya miguu yako. Kafanye kile linalowezekana. Hiyo ndio hela ya mwisho, mimi sina hela tena. Hii kiasi nilichobaki nacho mfukoni ni cha mtaji, naenda kufungulia biashara kwa sababu biashara yenyewe sijaanza bado, ndo kwanza hela nimeipata. Kwa hiyo nakuomba uende ukafanye hilo jambo, ukasafishe kila kitu, isibaki hata ushahidi. Nakuomba sana mpenzi wangu.
Sawa baby, nimekuelewa na nakuahidi nitaenda kumaliza kila kitu, yaani usijali.
Haya, sawa.
Sitegemei kama nitarudi tena kuja kukuomba hela, inanitosha sana baby.
Dada, kumbe ndio uchafu unaokuja kufanya huko. Yaani baba anahangaika huko kambini huko ili akusomeshe wewe uje kuwa rubani, kumbe ndio kazi ya urubani wewe inakushinda na kuja kufanya kazi rubani kwa wanaume huko. Yaani baba anatupa gharama zake kubwa sana kukusomesha, kumbe dada ndio uchafu unaokuja kufanya huko. Ah, na nimesikia kila kitu, kumbe ulikuwa hadi na mimba na umetoa.
Yaani huyu anakuharibia maisha yako, wewe unakaa tu unamwangalia. Ah, yaani akirudi baba mimi namwambia kila kitu kwa sababu anatupa gharama zake.
Kwa mdogo wangu bwana. Utakuwa umenisahau? Si siku ile uliniuzia viatu bwana.
Yaani kukuuzia wewe viatu na kumharibia dada yangu maisha yake ni vitu viwili tofauti, haviwezi kukaa sehemu moja. Yaani baba hapa akirudi namwambia.
Fanya hivyo bwana.
Alafu pale nilokokuta siku ile, si ndio umesema kwenu? Yaani nampeleka pale pale, akirudi namwambia bwana, namwambia dada alitembea na mtu fulani ambaye ndo huyu hapa. Alishatoa hadi mimba na dadangu ni mwanafunzi. Unaenda kuzeekea jela miaka 30. Yaani wewe miaka 30 jela utoboi survive.
Wamenizidi ujanja, wamenizidi maneno,
Sasa mdogo wangu,
wamenipiga mkwanja, wamenizidi
unajua mambo tunamaliza kiushikaji bwana. Wewe kiume bwana.
wakanipunguza wenge, nikaingia mkenge,
Sikiliza haya. Hii hapa japo utaenda kunywa hata soda bwana. Ah, shika.
wakanitoa mashaka, kumbe naingia cha,
Soda? Eh.
Yaani unanirubuni kwa 10,000 yako. Hivi thamani ya dadangu ni sana 10,000 yako?
wakacheza na akili yangu, wakaiba na simu yangu,
Yaani wewe miaka 30 na kuhusu. Ili jambo mimi baba simfumbii macho na yaani nampeleka pale kwenu, kila kitu kitakuwa sawa.
wamevuruga kichwa changu, wameiba waleti yangu,
Sasa mdogo wangu
wamekwapua akiba yangu, wamesepa na dau langu.
Siku nyingine unatakiwa unyamaze bwana. Eh. Unyamaze bwana.
una bahati sana.
Watoto wa mjini,
Ila kuna ombaombeo nitakufikisha kwa baba ukiachana na hela yako. Sawa sana unanipunguzia tu makali.
wameniingiza kingi mjini.
Naona
Leo umeakanyaga. Tulia.
Samee basi, unaniumiza, unaniumiza sana.
Kusameni. Kusameni. Katika siku umeakanyaga, leo umeakanyaga. Yaani leo ndo namba 1. Namba 1 leo umeakanyaga. Sikia. Sikiliza. Nisikilize kwanza, nisikilize, nisikilize.
Unaniumiza sana, unaniumiza.
Oya. Oya, nitakufanya kitu sio ujue.
Kolomelo wangu unaniumiza sana.
Najua nakuumiza lakini kitu unachokifanya leo unajua mimi nimeumia vipi? Wewe kunuuzia mimi via nani vitu visoeleweka mimi. Unanuuzia mimi makopo. Unanuuzia mimi kwa nani kopo la maji wewe.
Unaniumiza sana.
Oya, oya. Oya.
Niachie basi tuongee vizuri.
Yaani leo umeakanyaga. Leo umeakanyaga. Sikia, sikia.
Niachie basi umize mada, niachie.
Sikia, sikia. Unanipa hela yangu? Utanirudishia hela yangu?
Nakupa na da. Sema so fair, mimi lako nakupa lakini na mimi nirudishie makopo yangu vile vile.
Sasa makopo na pesa ni kipi chenye umuhimu?
Nitafutie makopo yangu, nitafutie makopo yangu. Nigeo kopo moja la naniliu la maji, lingine la maziwa.
Baridi, nipe hela yangu.
Hela yako hii hapa, ila na mimi nitafutie makopo yangu vile vile. Moja la maji, lingine la maziwa. Hela yako hii hapa.
Moja la maji, Fresh.
Lingine maziwa.
Mimi nakupatia hela kwa kopo la.
Haya
Ukisikia mjini shule waondo walimu.
Leo tena.
Tangu siku ile sina tena hamu. Wamenizidi ujanja, wamenizidi maneno, wamenipiga mkwanja,
Na simu kachukua. Mbona kila siku mimi tu mtoto, mbona ananitaka nini mimi?
Wakanipunguza wenge, nikaingia mkenge, wakanitoa mashaka, kumbe naingia chaka. Wakacheza na akili yangu, wakaiba na simu yangu, wamevuruga kichwa changu, wameiba waleti yangu, wamekwapua akiba yangu, wamesepa na dau langu. Wakarata na maumivu, watoto wa mjini, watoto wa mjini, mjini, wameniingiza kingi mjini, watoto wa mjini, mjini, wameniingiza kingi mjini. Nikiwakamata wala watajuta, Wakamata nakwambia watakoma.